Naomba niite Honorable Meja Donk kutoka Embakasi Central. Tumpigie makofi tafadhali.
Our Bishop, Our Excellencies, washirika wote wa kanisa, Mungu ni mwema na kila wakati. Naitwa Meja Donk Benjamin Gathiru, mbunge wa Embakasi Central huko Nairobi County. Embakasi Central ni kule Kayole. Wacha niseme Bishop, leo tumebarikiwa na kama vile umehubiri, sisi na watu wenye wamesimama na Wamunyoro ni watu washaamua uoga hawanunui. Uoga hatununui, yoyote ita happen, wacha ifanyike, lakini tutasimama na Wamunyoro na tusimame na raia. Ama namna gani? Najua tunaenda kuongea pale nje, lakini wakili Ndegwa Njiru, wakati unasikia umbwa inabweka, you don't go for the dog, you go for the owner. Usifikirie ati Cherargei anaenda kuongea hivyo ati ni yeye anasema. Sio Cherargei, ni Ruto amemtuma. So wakati unaenda kujibu, wachana na hiyo umbwa zake. Deal na yeye. Tukideal na yeye tutaweza kwenda mbele. Yes? Najua it's very shameful when the President of the Republic of Kenya meets his kinsmen. Hiyo anaiita unity. Wakati sisi tunapatana, hiyo inakuwa ni ukabila. Kwani huyu president anatuona wajinga aje? Hawa wabunge wa Mount Kenya wene wanafuata Ruto, yani wao wanafikiria, kwa sababu wakati wewe unatusiwa, wakati anatusi kiongozi wetu, watu wa Mwea wako hapo ndani ama hawako? Na mbunge wa ana join kutusi nani? I think hii watu ya Mount Kenya hawa viongozi, wakati ukifika, wakati tunatafuta kura na wakati tunachagua, mimi nawaomba watu wa Mount Kenya, tafadhali tuweke viongozi wenye wataweka interest ya mwananchi mbele, ama namna gani? Ni sawa. Ameenda amepatana na huyu Gideon. Nasikia wanataka kucreate viti hapo, ati ndio Gideon na watu wengine wapate viti waanze kukula mshahara. Mimi nataka kumwambia Bwana President, our Kenyans are suffering. Our wage bill iko juu. Mpaka pesa ya kukula, pesa na pesa zote mmeiba. Hii maneno ya kwenda kucreate viti ati ndio ucreatie watu wengine, na wakati tulikuwa tuna campaign ulikuwa unatuambia ati hakuna mtu anatengenezewa kiti, ama haikuwa hivyo? Mimi nataka niseme sisi kama wabunge, mimi wakileta hiyo maneno ya kucreate hizo viti, sijui za deputy prime minister, sijui za nini, I will not support because Kenyans are really suffering. Mungu awabariki, Mungu awatendee mema, tutaongea hapo nje.
Sasa naomba niwaitie mama yetu.